Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunakutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kipindi ambacho kimetupa fursa mbalimbali za kutazama mambo makuu ambayo Mungu amekuwa akitutendea katika maisha yetu. Na ninayekukaribisha ninaitwa Spora Mseli Mulontalima, na siko peke yangu hapa. Leo niko naye Mama Jeni Mbise. Pamoja nami tutazungumza mengi yale ambayo Bwana amemtendea katika maisha yake. Na hivyo basi nikualike ujumuike nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Karibu sana Mama Jeni.
Asante sana Sipora.
Habari ya majukumu?
Majukumu ni mazuri, namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Amina. Naam. Mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi kwa siku ya leo, nikualike ujumuike nasi katika ombi la ufunguzi, ndipo tutaenda kusikia yale ambayo Mama Mbise ametuandalia katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na kufungua basi nikualike Mama Mbise utufungulie kipindi kwa ombi.
Tuombe. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa mema mengi ambayo unatutendea kila inapoitwa leo. Hata leo umetutendea mengi, tangu asubuhi umetuamsha na umetutoa mbali majumbani kwetu na kutuleta mahali hapa. Tunasema asante Mungu wa mbinguni. Tunapoendelea na kipindi hiki pamoja na kuwa katika studio za Hope Channel Tanzania, tunakualika ukawe pamoja nasi, nena nasi, tutakayonena yatoke kwako na watu wako wakabarikiwe kwa yale ambayo tutaenda kunena kwayo. Nimeomba haya na kuamini ni katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amin. Amen. Naam, karibu mama.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jane Charles Mbise, ni mwinjilisti wa vitabu kanda ya Mwenge. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Arusha, kabila langu ni Meru. Nimelelewa katika mikono ya wajomba na bibi baada ya mama kufariki akatuacha tukiwa wadogo.
Hapa tunazungumza mama amefariki nyie mkiwa na umri gani?
Mimi nilikuwa darasa la 7, nafikiri nilikuwa kati ya miaka 14. Unajua watu tunaanza shule zamani tulikuwa na miaka 7 kamili. Kwa hiyo nilikuwa na miaka 13 ndio nilikuwa naingia darasa la 7.
Ndio wakati huo ambapo mama alifariki.
Ndio. Basi kwa mazingira ambayo tunaishi, unajua mama akishafariki tayari umebaki yatima, baba akibaki anaoa mke mwingine. Kwa hiyo tulibaki kwenye maisha ya kulelewa na mama wa kambo, lakini baadaye tulikuja tukachukuliwa na wajomba baada ya kuona kuna manyanyaso fulani ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo mimi tuko watano nyumbani kwetu, mama alituzaa watano, wasichana watupu. Kwa hiyo mimi nikalelewa na bibi, wengine wajomba, wengine shangazi, wengine hivyo wakaenda kwa ndugu na jamaa.
Yaani kwa ufupi mkagawanyika.
Tukagawanyika kwa kweli.
Naam.
Na katika kugawanyika huko basi mimi nilifanikiwa kusoma mpaka darasa la 7 na nilifaulu kwenda form 1, na nilipofika form 2 kwa kweli ilikuwa ni bahati mbaya kwamba nikiwa form 2 nilipata ujauzito.
Mazingira hayo yenu ya ukuaji, ulikuwa unasoma shule ya kwenda na kurudi au ni shule ya kulala huko huko ambazo tunaziita boarding?
Ni ya kwenda na kurudi. Naamka asubuhi saa 11, nafanya kazi za nyumbani, unatembea kilomita kadhaa kutoka nyumbani kama kilomita 5 mpaka unafika shuleni. Kwa hiyo ilikuwa ni shule ya day.
Tunapozungumza umri wa miaka hiyo, ukiwa kidato cha pili ndio kama miaka kama ulikuwa kwenye miaka mingapi?
Na kidato cha pili, kwa sababu darasa la 7 miaka 14, cha kwanza 15, kulikuwa na miaka 16.
Miaka 16. Mazingira hayo ya wewe sasa kujikuta umeingia katika hiyo changamoto yalikuwaje?
Mazingira hayo, aliyenipa mimba alikuwa ni mwalimu. Mwalimu huyu alikuwa anafundisha Kibaha Sekondari. Lakini kipindi cha likizo alikuwa anakuja shule tulioko tunasoma Makumira Secondary School. Kwa hiyo alikuwa anakuja kufundisha hesabu. Alikuwa ni mwalimu wa hesabu Tanzania nzima na anafahamika hivyo mpaka leo. Kwa hiyo basi katika yale mazingira ya utoto na usichana, basi nikajikuta Pata mimba kwa mjamzito.
Mhm. Baada sasa ya wewe kugundulika, kwanza kabla kugundulika, ulifahamu mwenyewe kwamba sasa nimeshapata ujauzito au ulikuwa pia hujui, kwa sababu katika umri huo mdogo kuna watu walikugundua?
Kwa kweli mimi sikujifahamu kabisa mpaka walimu wanakuwa wanajiuliza.
Mhm.
Bado nilikuwa nacheza mpira. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na mpira, sijui kinachoendelea, najisikia tu kama tumbo si nijielewi. Kwa ndani ya miezi 6 nilikuwa sijajua kwamba mimi nina mimba, kwa sababu yani sikuwa na mahusiano ya muda mrefu.
Mhm. Na huyo mwalimu. Mhm.
Hapana, ni mara moja basi na mimba, na mimi nikaendelea basi na wala sikujua.
Hapo hapo. Mhm. Na wala hukujua. Mhm.
Ni walimu waligundua. Kwa na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mama Palanjo, alikuwa ndiye alikuwa headmistress wa ile shule. Sasa alikuwa amenizoea kwa sababu na mimi nilikuwa ni mchangamfu, nikitumwa kila mahali naenda.
Mhm.
Basi kuna siku ninachoka sana. Kuna siku najisikia siwezi kufanya chochote. Yule mama akaniita, akaniuliza baadhi ya maswali, nikamjibu nilivyomjibu, lakini baadaye ilibidi vipimo vipite kwa shule nzima kupima wasichana wote.
Mhm.
Basi na mimi ndio nikagundulika kwamba ni mjamzito.
Na hiyo shule ilikuwa ni mchanganyiko ya kike na wavulana na wasichana.
Ilikuwa wavulana na wasichana. Ilikuwa wavulana na wasichana.
Mhm. Sasa wakati huo tunazungumza, wewe unakaa kwa mjomba. Huko nyumbani hali ilikuwaje?
Kwa ilibidi waitwe waelezwe kwamba mimi ni mjamzito na nikafukuzwa shule.
Mhm.
Kipindi kile ulikuwa unafukuzwa shule kabisa, yani hata hutakiwi kuonekana, yani unaonekana kama ni umefanya dhambi kubwa sana. Kwa hiyo nilifukuzwa shule, nikarudi nyumbani, nikaendelea na maisha sasa ya kukaa nyumbani, lakini yakiwa ni maisha magumu sana.
Mhm.
Fikiria, nasomeshwa, nalipiwa ada, lakini sasa imetokea kitu kama hicho. Kwa hiyo unaonekana muasi fulani katika jamii.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo niliishi katika mazingira hayo kwa shida sana.
Kwa upande ambaye sasa ndiye muhusika aliyekupa wewe ujauzito, na yeye aligundulika au hakugundulika wakati huo?
Kwa sababu walikuwa wameshaondoka kurudi Kibaha kuendelea na shule, lakini nilivyoulizwa nikabanwa sana, nilisema.
Mhm. Mhm. Kwamba ni mwalimu fulani. Mhm.
Nilisema. Na yeye alitafutwa. Na alipotafutwa alikubali.
Mhm. Akasema kweli mimi ni muhusika.
Akasema kweli mimi ni mhusika na wala siwezi kubisha chochote.
Mhm.
Kwa hiyo ilibidi aje mpaka nyumbani.
Mhm.
Lakini alipofika nyumbani, kwa sababu zamani makabila walikuwa yani takiwa uolewe na kabila lako.
Mhm.
Tena ukisikia kabila, yeye alikuwa ni Muhaya.
Mhm.
Sasa ni kabila la mbali.
Mhm.
Waliposikia hivyo wakasema haitawezekana mimi kuolewa naye.
Mhm.
Wakakataa. Alikuja mpaka nyumbani, lakini walikataa wajomba zangu. Bibi yangu akakataa, akasema haiwezekani kwenda Bukoba kwa sababu hautarudi, utaenda kufia huko.
Kwa hiyo akakataa kwa namna hiyo, lakini kwa upande sasa wa shule, na tunajua mara nyingi mtoto ambaye anasoma akipatwa na changamoto ya hivyo ya kupewa ujauzito, huwa yule mhusika pengine huwa anachukuliwa hatua za kinidhamu za kiserikali. Hiyo kwake haikutokea.
Haikutokea.
Mhm.
Hawakuhangaika naye kwa hilo. Baada ya kukataliwa, yeye aliondoka. Kwa na mimi nikaendelea na ujauzito mpaka nikajifungua.
Ukiwa sasa uko nyumbani tu, sasa hakuna tena namna yoyote.
Hakuna namna yoyote, niko nyumbani, sina cha kufanya, lakini basi nafanya kazi za nyumbani.
Mhm.
Nikajifungua. Kwa kweli walinitunza vizuri uzazi, na kumaliza uzazi niliendelea tu sasa kama mama wa nyumbani, lakini sasa niko kwenye mikono ya wajomba.
Mhm. Wa nyumbani sasa. Mm.
Kwa hiyo nikaendelea na kazi za pale nyumbani, nikajifungua, nikaendelea na mtoto wangu, lakini manyanyaso yaliendelea.
Mm. Maana hapo sasa bado kwanza ndio una miaka 16 sasa. Mhm.
Kwa hiyo mimi ndio nikaonekana mtu wa kufanya kazi zote za nyumbani. Hata wale watoto wa wajomba ambao ni wadogo kwangu, wakitoka shule, mimi ndio niwafulie nguo za shule, nguo za nyumbani, kila kitu, chakula niwawekee mezani, niondoe meza.
Mm.
Yaani kwa ujumla nilikuwa house girl kwenye ile familia.
Kwenye familia.
Yeah.
Na hiyo ilikuwa inafanyika hivyo tu kwa sababu ya kile kilichokuwa kimekukuta, au pengine ilikuwa tu yaani kama adhabu kwako?
Nafikiri ni kama adhabu fulani hivi.
Mhm. Na kabla ya hapo hakukuwa na mtu mwingine ambaye anafanya majukumu kama hayo ya kusaidia familia?
Hapana.
Tulikuwa tunafanya wote tu.
Mhm.
Wote, na kulikuwa na pale kwa mjomba kulikuwa na kazi, kuna ng'ombe, walikuwa na biashara za kutengeneza mbege, wanatengeneza pombe za kienyeji hizi. Kwa hiyo kulikuwa na wafanyakazi. Hata msichana wa kazi alikuwepo, lakini baada ya mimi kurudi nyumbani, msichana wa kazi aliambiwa kazi imeisha, wewe rudi kwenu, tunaye mtu wa kufanya kazi sasa hapa nyumbani.
Mhm. Naam, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata kuona sasa mwendelezo wa maisha hayo.
Mm.
Umeshakuwa mama katika umri mdogo, uliwezaje kumlea mtoto huyo katika mazingira hayo yenye majukumu mengi?
Mm. Mm.
Lakini pia tukumbuke kwamba wewe bado hujajiweza kujihudumia pia hata mwenyewe.
Sawa sawa.
Naam. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana. Na Mama Mbise, tulivyokuwa tukienda kwa mapumziko pale, sasa ndio majukumu ya kuilea familia ile ambayo ulikuwa unakaa nayo kwa mjomba pale yamekuwa ni makubwa zaidi, na bado tunakumbuka wewe umri wako ni mdogo tu katika miaka 16.
Mm, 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 mm,
Mazingira yako ya kuishi yaliendeleaje, na pengine sasa huyu mtoto uliendelea kumleaje? Maana najaribu tu kurejea hapo nyuma.
mm,
Mtoto alikuwa ameshafikisha miezi 3 wakati unaanza kuachiwa hayo majukumu hata angalau.
mm. Kawaida kwetu sisi unakaa miezi 6 kabisa, hata kama umejifungua basi kwa bahati mbaya, lakini lazima kama mzazi wanaheshimu miezi 6, wanakulea kabisa, ufanye kitu chochote, ni wewe na mtoto wako.
Okay. Miezi 6 wa kulee.
Kwa hiyo miezi 6 ilikuwa mizuri na niliishi kwa amani. Baada ya miezi 6 ndipo kazi ilianza sasa. Hata yule house girl kabla ya ile miezi 6 bado alikuwa nyumbani, lakini ilipoisha miezi 6 aliambiwa aende nyumbani. Mimi nikaendelea na majukumu ya pale nyumbani. Niliendelea na majukumu ya pale nyumbani kwa kweli kwa maumivu makali. Hata wakati mwingine nikimkumbuka mama yangu nikisema mama angekuwepo, hata kama nimekosa, lakini nisingeweza kufanyiwa vitu vya namna hii. Niliendelea mpaka miaka 2 sasa ikapita. Mtoto sasa anaendelea kukua, lakini ndani ya ile miaka 2, kumbuka huyu mtu anajua kwamba ana mtoto. Kwa hiyo akawa ana ndugu zake ambao walikuwa wanaishi Usariva. Yeye ni Muhaya, lakini kaka yake alioa Mpare, walikuwa wanaishi pale Usariva, Sambode Msuya. Kwa hiyo alikuwa anakuja hata anajaribu kuwaambia, hebu nendeni kule mkaangalie mtoto wangu anaendeleaje.
Mm. Mtoto wangu anaendeleaje? Mm.
Kwa hiyo wale vijana, kwa sababu na mimi pia nilifanikiwa kuwafahamu, walikuwa wanakuja wakati mwingine kwa siri. Kwa hiyo wanamuona mtoto na mimi ananipa matumizi kidogo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kaendelea hivyo. Baadaye ilibidi arudi tena
Kuja pale nyumbani.
kuja pale nyumbani.
Mhm.
Alikuja na wazee wa Kipare na wa Kihaya kwa mkakati mwingine, akisema anataka mtoto wake.
Mhm.
Kama sisi yani anawaambia Wameru wajomba zangu kama nyie mmeninyima mtoto wangu, mtoto wenu, mimi nipeni mtoto wangu
Mhm. Ah, maana yake kwamba yeye alikuwa amedhamiria kutaka kukuoa.
kabisa kabisa.
Mhm.
Basi wakasema hatuwezi kukupa Kwanza hujatoa chochote, huna matunzo yoyote ambayo.
Mm.
Akasema lakini nyie ndio mlionikataza, mngeniruhusu mimi ningeendelea kumtunza na kumchukua mke wangu niende nikaishi naye.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla, kumbuka sasa alikuwa amesha, watu wanakuja pale nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo wakija pale kipindi sasa ndo anakaribia kuja, akawa amewatuma tena. Sema sasa anakuja baba yake na mtoto, lakini amesema mtoroke pamoja.
Mhm. Ah, kwa hiyo sasa wale watu wanakuja kukupa wewe huo ujumbe.
Wananipa ujumbe kwamba yeye anataka sisi tutoroke, atakuja
Mhm. Wewe na mtoto.
mimi na mtoto na yeye tutaondoka pamoja.
Mhm.
Basi usiku ule mchana ule alipokuja kuniambia yule kijana, usarifa na kwetu sio mbali sana, ni nauli tu ya shilingi 1000 basi.
Mm.
Kwa hiyo akawa ameondoka na mimi nimebaki, lakini nikabaki na furaha kwamba sasa mateso yanaisha.
Mhm. Angalau. Mhm.
Sasa ile furaha ikanipelekea kwenda kumwambia mdogo wangu ambaye naye alikuwa anakaa kwa bibi.
Mm. Mhm.
Nikamfuata nikamwambia, ndugu yangu, mimi naondoka, naenda zangu Dar es Salaam.
Mimi naondoka. Eh. Mhm.
Kwa hiyo ni babake na mara anakuja kunichukua, kwa hiyo nitatoroka.
Mhm.
Mimi nikifikiri nimeongea vizuri, kumbe nimempa nafasi ya kwenda kusema kwa wajomba kwamba kwa kweli dada ana mpango wa kutoroka.
Eh. Dada na mpango wa kutoroka. Mhm.
Kwa hiyo muwe makini sana, kwa sababu anatoroka na mtoto.
Mhm.
Kwa hiyo basi hawakunisemesha chochote, wale walinyamaza. Lakini alipokuja yule mwenyewe muhusika, kesho yake tu anakuja kwa furaha na ndugu, wakawa wamchangamkii, wakamwambia urudie hapo hapo, hatutaki kukuona.
Mhm. Mm. Hawakumpokea hata kumpokea.
Hawakumpokea hata kumpokea, wakamwambia urudie hapo hapo, hatutaki kukuona. Sasa akashangaa, si tuliongea naye vizuri, kwani imekuwa shida ni nini?
Mhm.
Basi aliponiuliza uliza, tumekaa pembeni, nikamwambia mimi nilimwambia, unajua ukiwa mdogo, yani wewe unaona kila kitu ni ukimwambia mtu ni sawa.
Mm. Ni sawa. Mm.
Nikamwambia mimi nilimwambia mdogo wangu, lakini alienda kumwambia mjomba. Kwa hiyo sasa tangu jana hapa hakuna amani.
Hakuna amani. Mm.
Kwa hiyo naye alikasirika, akasema basi nipeni mtoto wangu.
Mm.
Mimi ninachotaka basi, mimi nataka mtoto wangu, mnifanye nini mnachonitaka, mimi nataka mtoto wangu. Sasa wote walikuwa ni wakali. Sasa haiwezekani, haiwezekani. Sasa
Yaani kumekuwa sasa kama mhm.
mtafaruku fulani hivi, watu wanarushiana yaani alikuja na ndugu zake.
Na yeye alikuja na ndugu kabisa. Mm.
Basi kulikuwa na mjomba ambaye kidogo alikuwa na mimi namuona kama alikuwa na akili zake vizuri. Kwa hiyo akasema, jamani, nyewe wote mnaopiga kelele, mwenye mtoto yupo.
Mhm.
Kwa hiyo muiteni mwenye kuzaa mtoto, msimuone kwamba ni mdogo au hana akili, lakini kuna kitu atakachokisema.
Mhm.
Kwa hiyo nikaitwa mbele ya baraza lile, nikaitwa, wakaniuliza, unataka mtoto aende na baba yake au wewe utamlea mtoto wako?
Mhm. Yaani baraza hilo. Mhm. Mhm.
Sasa nikafikiri ninamlea kwa mazingira yapi? Mi mwenyewe ndio kila siku naambiwa nilikataa shule, muuni, niliacha shule, nilifukuzwa shule kwa sababu ya uhuni.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mimi kazi yangu hapa ni house girl. Ina maana maisha atakapoenda, atakaye kuwa house girl mwingine ni nani?
Mhm. Mtoto wako.
Ni mtoto wangu. Kwa hiyo akili ikanijia haraka, nikasema aende na baba yake.
Eh. Mm, sawa. Mhm.
Basi mbele ya watu wote, mimi ndio mama wa mtoto.
Mbele ya watu wote sasa hapo. Mm. Mhm.
Kwa hiyo mimi nimekubali aende na nani?
Na baba yake.
Aende na baba.
Mm.
Lakini nikiamini kwamba kama ataondoka sasa, si hawataki twende wote, kuna siku nitatoroka.
Mhm. Mhm. Wafuate huko alipo.
Yaani iweje nitatoroka. Naye akajua kabisa huyu ameruhusu niende na mtoto.
Mm.
Kuna siku atatoroka, atanifuata.
Mm.
Alikuwa hapo Kibaha.
Mhm.
Basi
Na wakati huo sasa tunazungumza mtoto ameshakuwa na miaka
anakaribia 2.5 sasa.
Mhm.
Basi akasema, nikaambia basi kalete nguo za mtoto.
Mm.
Nikaenda nikakusanya. Yaani mimi nina amani kabisa, nikakusanya, nikaweka kwenye maliboro yangu nzuri, nikampa, na yeye akaweka mtoto wake hapa begani, akaondoka na mtoto.
Mm. Mm. Safari ikaanza.
Safari ikaanza.
Mhm.
Akaondoka na nani?
Na baba yake.
Na baba yake.
Mhm.
Ameondoka na baba yake,
Mtoto wako alikuwa wa kike wa kiume?
ni wa kike, anaitwa Namara.
Mhm. Mm.
Basi wameondoka na baba yake. Basi nikarudi tu sasa nina amani, hata roho hainiumi.
Na hawa huku nyumbani sasa wajomba?
Hawana la kusema, hawakuwa na la kusema, walinyamaza, lakini
Mhm. Baada ya tukio lile sasa la baba kuondoka na binti yake. Mhm.
hawakusema lolote, walinyamaza. Lakini bado niliendelea kufanya kazi kama kawaida.
Mhm.
Tena ikawa tena na ni furaha kwamba kuna kamzigo kengine hapa kameondoka, kamepungua.
Kamepungua.
Kwa hiyo sasa wewe endelea kufanyaje?
Kufanya kazi kwa nguvu zote.
Endelea kufanya kazi kwa nguvu zote.
Mhm.
Lakini na mimi nasema nitafanya kwa sababu kuna siku tu nitatoroka. Na wale ndugu wa pale Usariva nikajua nitaenda kwao, nitawaomba ili nitumie nauli niondoke.
Mhm. Mhm.
Wakati huo hamna hata simu.
Mm.
Basi kumbe wakati ameondoka, amefika Dar es Salaam, amekaa kama wiki moja, bado wana hasira wale wa nyumbani.
Mhm. Wajomba sasa.
Wajomba, kuna mmoja alikuwa ni mwanajeshi.
Mhm. Mhm.
Akampigia mjomba mwingine ambaye yuko hata sasa hapa Dar es Salaam.
Mhm.
Akamwambia yule mtu amekuja kuiba mtoto. Sasa hawakusema tena amepewa, wakasema ameiba, amekuja kumuiba mtoto.
Mhm. Mtoto. Mhm.
Huyu wa Dar es Salaam akapolekuwa anakaa hapo Kinondoni, akauliza yuko wapi? Akaambiwa anakaa Kibaha Sekondari, ndiko anakofundishia. Pale kulikuwa na Wameru fulani walikuwa wanafanya kazi pale.
Mhm.
Akaondoka moja kwa moja mpaka Kibaha, akafika pale akamwambia, yani ninaomba umrudishe huyo mtoto mahali ulipomtoa, vinginevyo kwanza ulimpa mwanafunzi, yani sasa ndio anamkumbushia kwamba ulimpa mwanafunzi mimba, hatukukusemesha, bado umeenda mpaka umemuiba mtoto, hatujakusemesha.
Anaanza sasa, ehe.
Sasa unachotafuta ni sisi tutakukata kata mapanga. Aliogopa yule mwalimu, akasema sasa hapa Wameru wanakuja kuniua.
Mm.
Yaani ndugu mtangazaji, ndani ya miezi miwili aliomba uhamisho kutoka Dar es Salaam kuhamia Kibaha, nani kuhamia Bukoba.
Mhm.
Na alipewa uhamisho. Ndani ya miezi miwili alipewa uhamisho, akahama na akaondoka na mtoto wake.
Akaondoka. Mhm.
Kwa hiyo wakawa wakienda pale Kibaha wanaambiwa, George alishahama siku nyingi, yuko kwao Bukoba.
Kaona hayupo, alishahama. Mm. Uko Bukoba. Mm.
Sasa na mimi sina habari ya Arusha huko. Kwa nimekaa na nimekaa tu, yani nimekaa tu hata sielewi.
Mhm.
Lakini baadaye umri unapoenda, nifikisha miaka 17, 18, nikaanza kumkumbuka mtoto wangu.
Ehe. Mm.
Na nikiona watoto wakipita wa kike nikiwaangalia, hata tukienda kanisani, mimi nilikuwa ni Mluteri.
Mm.
Kwa hata nikiangalia watoto wa ule umri alizaliwa 85.
Mhm.
Kwa nikiangalia sema amelingana na mtoto wangu huyu kali hivyo hivyo.
Mm. Na mtoto wangu
Baadaye roho ikaanza sasa kuwa inaniuma.
kukuuma. Mm.
Nikienda kwa wale kule wananiambia George alishahama Dar es Salaam.
Wale ndugu zake sasa. Mhm. Maana angalau ndio mahali ulikuwa unaweza ukaenda kuuliza habari za mtoto.
Wananiambia alisha kupata habari za mtoto.
Mm.
Wananiambia alishahama, amehamia Bukoba.
Mm.
Bukoba wapi? Wakawa na nahisi kama aliwaambia wasiseme, hata mimi wasiniambie.
Mm.
Wasema hata sisi hatujui. Hata sisi hatujui. Kuna mmoja alikuwa ni dereva wa magari ya watalii.
Mhm.
Huyo alikuwa ni Mpare, lakini ndio huko alikoolewa dada yake.
Mm. Alikokuwa. Mm.
Angalau yeye ndio alikuwa hata ananitafuta wakati mwingine, ananieleza habari za mtoto, anambia mtoto yuko Bukoba sana, mwambie niambie basi sehemu gani.
Mm. Mm.
Akaja akanitajia shule inaitwa Kahororo Secondary School, ndiko aliko anafundisha pale.
Mhm. Kwamba huyo mwalimu ndo anafundisha hapo. Mhm.
Basi nikarudi, nauli nitaipata wapi?
Walikuwa wanaendelea pengine hata kukupa matumizi hela hela kidogo vya matumizi wale ndugu zao.
Hapana, hapana, bam bam, biashara iliisha.
Mm. Alivyoondoka na mtoto basi. Mm.
Kwa hiyo nimekaa sasa. Ninachokisema sasa kwamba ulikuwa ni mkono wa Bwana ni ndani ya miaka 30 sikumuona mtoto.
Mm. Mm. Ndani ya miaka 30.
Miaka 30.
Tutakuja kuizungumzia hiyo kwa kipindi kijacho kwa uzuri kabisa. Lakini katika kipindi hicho najaribu kuwaza kwamba sasa umeshakuwa binti wa miaka kama 20 na uko mbali na mtoto wako. Ulikuwa unafanya shughuli gani ambazo sasa pengine ulikuwa zinakusaidia kujikimu kimaisha?
Nilikuja kuolewa.
Ndani ya miaka hiyo hiyo ya mapema. Mhm.
Nikiwa na miaka niliolewa nikiwa na miaka 20.
Uliolewa ukiwa na miaka 20.
Lakini hapa katikati mimi niliendelea tu kukaa nyumbani pale, sina pa kwenda wala sijui popote pa kwenda.
Mm.
Mimi ni mkata majani, ni mkamua ng'ombe, ni mbeba, yani hivyo.
Mm. Ehe.
Yeah.
Na mama, basi mimi ni kushukuru sana kwa sehemu hii ya kwanza ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Tumeona mambo mengi. Tumeona Umepitishwa katika jambo ambalo pengine leo hili lina historia kubwa sana katika maisha yako kama mama.
Ni kweli.
Na vile ambavyo huo mkono wa Bwana uliokupitisha bila kujua, leo hii unaushuhudia kwa bidii nyingi na kuonyesha vile ambavyo Mungu anafanya mambo yake kwa nyakati ambazo sisi hatuelewi, lakini leo hii inaleta nguvu na kuwasaidia wengine kufahamu ukuu wa Mungu katika maisha yetu.
Ni kweli, ni kweli.
Siku ya leo tutaishia hapa, lakini basi inatuandaa kwa ajili ya juma lijalo ambapo tutakuwa na sehemu ya pili ya mwendelezo wa kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, kuona sasa baada ya wewe kutengana na binti yako, kipindi chote hicho maisha yameendaje na leo kwa nini uko hapa?
Sawa sawa.
Umetuambia kwamba miaka 30 ilipita. Miaka 30 ni mingi sana, na tunatamani kufahamu ndani ya miaka 30 hiyo nini kilitokea.
Sana sawa. Asante sana.
Naam, mtazamaji, tunafika mwisho hivyo kwa kipindi kwa siku ya leo. Nikualike tu usikose juma lijalo katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Na nimekuwa naye Mama Jane Mbise pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Na hivyo basi tunapomaliza tupate nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi. Baba yetu mwema, asante sana kwa ulinzi wako. Tunakushukuru kwa nafasi hizi ambazo unaendelea kutupatia katika maisha yetu ya kila siku. Tumezungumza mengi, tumeona ambavyo umekuwa pamoja na mtumishi wako huyu katika umri wake wa utoto, lakini mpaka sasa anazo kumbukumbu ambazo zinaonyesha ukuu wako katika maisha yake. Tunaamini yupo mtazamaji ambaye anapitia changamoto fulani ambayo inawezekana ikafanana na hii, lakini pia kwa namna tofauti, changamoto zetu zinatofautiana. Kupitia kipindi hiki tunaomba akaweze kuinuliwa moyo, kuona vile ambavyo unafanya kazi kwa watumishi wako. Tuandae basi kwa ajili ya kipindi kijacho, na tunaomba haya katika Kristo Yesu. Amen.
Amina.
Mama, asante na Bwana akubariki.
Asante sana Sipora. Amina, amina, amina.
Asante. Na mtazamaji, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima na mgeni wangu ni Mama Jane Mbise. Kwa heri na Bwana akubariki.